Bwana Muturi, shame on you. Shenzi. Kwa ajili gani nasema hivyo? Mtoto wa maskini Makato ameshikwa, wewe usemi kitu. Wakati mtoto wako ameshikwa ndio una uchungu wa kuzaa. Makato ana uchungu wako ameshikwa, sasa unaropoka ropoka. Hataki sasa, hiyo ndio pumbavu, hataki Kenya ya leo. Hiyo ndio sauti ya Bungawazi, au sivyo? Mtoto ni wa Kenya.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Mabwana, sikuwa katika mood ya kuongea, maana jana nilikuwa suspended, jana sikuja, lakini nikapigwa simu na marafiki zangu, njoo tu mzee, tuko sasa pale, kama Mataba yuko wewe ni senior, ni aibu kama bunge haina mzee, kweli urongo? Kwa hivyo mmekubali niongee. Mabwana, Mheshimiwa Makato, we are all Kenyans. Tusije hapa na hasira, tuongee equally. Kama Kalonzo afanya uzuri, tik. Ruto afanya mbaya, tik. Au sio bwana? Tunasuluhisha. Hakika Bwana Muturi, shame on you. Shenzi. Kwa ajili gani nasema hivyo? Mtoto wa maskini Makato ameshikwa, wewe usemi kitu. Wakati mtoto wako ameshikwa ndio una uchungu wa kuzaa. Makato ana uchungu wako ameshikwa, sasa unaropoka ropoka. Hataki sasa, hiyo ndio pumbavu, hataki Kenya ya leo. Hiyo ndio sauti ya Bungawazi, au sivyo? Mtoto ni wa Kenya, mtoto wa minister, mtoto wa Makato, mtoto wangu ni wa Kenya. Lakini kumbe kwa nguruwe kisu ni kigumu. Inaitwaje Kiswahili hicho? Bwana Muturi, nini bwana? Bwana, kama umechoka toka. Moi alikaa miaka 24. Kwanza mkumtaka, lakini kwa uwezo wa Mungu na malaika zake ni Moi baada ya mzee, au sivyo? Mlikuwa mtaki Moi nyinyi, lakini alikaa na nyinyi miaka 24. Muturi, anza kazi toke. Watoto wa Kikamba hawana kazi, kuna Wachonya hawana kazi, kuna Wadigo wengine wamesoma. Toka bwana, wengine achaguliwe. Ruto, usiogope hawa, pambana uwanjani. 24 years Moi amekaa Ruto, umeona Moi akiwa karanga mpaka mwisho, ndio Amerika akasema, "Ah, bwana Moi sasa waachie Kenya wenyewe." Ndio Bush akamtoa Moi akawachia. Lakini Moi alikuwa na wakaranga tu. Na wakaranga. Kwa hivyo siasa kama hiyo sisi hatutaki. Siasa binafsi Kenya nafasi hakuna. Gen Z, siasa binafsi hakuna Kenya. Nyinyi ndio tunategemewa na Kenya. Msije kwa nguvu, chukueni kadi ya kura, tengezeni chama, msimame, MCA, wabunge, mwakaribishwa. Lakini mambo mnafanya upuzi, kutia kwenye kuchorachora. Heshimu rais. The president is a symbol of unity. Huyo ndio baba yetu, hata kama na jicho baba yetu. Machina hawachori rais wao, Japan hawachori marais wao, ni mbaya lakini wako naye tu. Time ikija, chagua mwingine. Ruto hakulazimishwa kumpa kura, ulimpa kura mwenyewe kwa ajili ya polisi yake nzuri kwako. Sasa miaka 3 bado, huyu bibi hazai, bibi hazai, namfukuza. Vumilia mzee. Mungu asaidie, abarikie. Leo sikuwa na kuongea, lakini kwa nawasalimia tu. Niko kesho tutaonana. Bwana sifiwe.
Taja hayo yote.
Ah, sitaji. Mimi naitwa John, mimi natoka bunge ya Bomu. Sasa vile kwa nikisema Justin Muturi, what was his position in government wakati ule mtoto alikuwa abducted? Justin Muturi was an AG. Na tangu ashikwe mpaka saa hii, kwa nini saa anakuja public? Na ni mtu alikuwa anaweza ku access the president at that time. Kama alikuwa kuna any issue, alikuwa anaweza raise na president kwa ajili ni mtu alikuwa anaweza kuna status aongee na president, ambaye ni privilege ya ambaye watu wengi ambaye watoto wao wameshikwa hawana, yeye anayo privilege. Alikuwa kuna another chance, kitu kama hiyo anaweza kuibring kwa cabinet meeting, aongee, ailete kwa cabinet, ikuwe addressed hapo. Na Ruto pia hakumpuuza. Ruto alimsikiza akaongea na Noordin Haji, mtoto wake akakuwa released. Ile kitu vile naona vile kitu wanapanga hao watu hao wanatafuta njia ya kutoka kwa serikali kwa ajili ile kitu amefanya is very responsible, is very childish. A cabinet minister Anaenda public like an opposition leader. Hiyo kitu alifanya ni responsible, lakini ile kitu najua, mimi nimekaa kwa Kenyan politics for a long time. Nimeanza kufuata Kenyan politics wakati nilikuwa kwa miaka 18, 1963. Sasa hii najua vile mambo inaenda. Hao watu wana prepare ground, wanataka kutoka. Na vile mimi na advice watoke mara moja. Hizo nafasi za serikali watu wanazitaka, wako wengi sana. Asante Mr.
Na tuliona baadhi ya viongozi wakiwemo gavana wa Natembeya akisimama akikashifu utekaji nyara ya watoto.
Just hold on. Kindly, Mheshimiwa Makato, be seated there. Chaka, be seated here. And that's what I'm saying. Proceed.
Asante Bwana Spika. Alipoongea kuhusu utekaji nyara ya hao watoto, kuna mwandani wa rais ambaye alisimama akaikashifu, akamwambia ya kwamba hata na yeye pia amehusika. Na kuna state officers wengine wazee waliposimama wakasema hawa vijana wanaji abduct wenyewe. So tumekaa tusubiri kile ambacho kitatokea baadaye, na ni kweli tumepata mtu ambaye yuko ndani ya serikali ambaye anaweza tuambia ukweli, hii maneno inatokea wapi. Tukikumbuka wakati rais alikuwa Homa Bay, aliambiwa ya kwamba simamisha hii maneno, akasema hii maneno hakuna, lakini baadaye akasema nitasimamisha, kumaanisha ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea na state inajua. Sasa wewe kama mzazi wa Changamwe, mtoto wako kama angekuwa abducted akose kuonekana wiki 2, wiki 3, najua ungeanza kulalamika juu ya serikali. Sasa tumepata mtu ambaye anaweza tuambia ukweli, mwanawe alikuwa abducted December. Sasa juzi ikawa wale ambao watoto wao walikuwa abducted na wamepatikana, wazazi waende waandikishe statement, na akaambiwa ya kwamba nenda DCI akaripoti aandike statement kama wazazi wengine. So alienda pale kama mzazi na akaandikisha statement kile ambacho hatua zile ambazo alifuata. Akasema alipigia yule Nurudin Haji simu kuhusu mtoto wake, hakushika simu. Akaenda akampigia Inspector Mr. Kanja, hakushika simu. Akaamua mwenyewe aende kwa rais, akamwelezea. Rais mwenyewe akainua simu akapiga kule, akapigia yule mkubwa wa DCI, mtoto wake akaachiliwa. So alienda kueleza yale yaliyotokea. So ndio ukweli tumejua ya kwamba hii maneno ilikuwa serikali inajua utaratibu na vile ilikuwa inafanyika, na tulikosa tu mtu ambaye anaweza tueleza ukweli. Asante.
Asante sana Mheshimiwa.